Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kwa Uislamu, tukiwa tunaendelea katika harakati zetu za kuwahimiza watu waone umuhimu wa kushiriki katika mabaraza ya maamuzi, kwa maana kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho nchi yetu inaingia katika uchaguzi mkuu, ambao uchaguzi wa wabunge, madiwani na hata kwa ile nafasi ya urais. Kwa hiyo kwanza tuwatoe mashaka. Kuna baadhi ya watu wanaleta maneno yasiyoeleweka. Kwanza sisi tunapokuwa mashekhe tunazungumzia kwanza kuwakosoa wale ambao wanaleta viashiria vya uchochezi katika nchi yetu, kwa maana ya kuingiza watu katika vurugu na kukosoa. Japo kukosoa si shida, lakini ni staili ambazo zinatumika, ni staili ambazo zinaonyesha kuna uchochezi fulani na kuwadharau baadhi ya viongozi. Na inafika hatua kwamba wapo baadhi hata ya mashehe ambao pia wamekuwa na kasumba ya kuwashawishi Waislamu wasijiunge na siasa, mashehe wasijiunge kwenye siasa, kwamba wasiache kazi ya kuhubiri dini waingie tu katika siasa. Haya ni mawazo finyu sana kwa watu kwa mfumo kama huu, kwa sababu tukiangalia historia tunaona kwamba kipindi cha nyuma kabla ya CCM, chama cha TANU na vile vyama vingine vya TANU na vingine, tuliona watu ambao wamehusika mpaka kuleta uhuru Tanzania, kina Suleiman Takadiri, tunao kina Bibi Titi Mohamed, Bibi Tatu Mzee, tunao wengi tu. Kwa hiyo wengi walioshiriki katika harakati za uhuru walikuwa wengi ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu walikuwa ni wachache sana, kina John Rupia na wengine wachache, lakini asilimia kubwa hata waliomshawishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujiunga na siasa walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo tunaona Nyerere mpaka anaondolewa alipokuwa anafundisha pale Pugu, alikuwa ni mwalimu, waliomshawishi ni Waislamu, na pia makanisa hayakutaka siasa. Na ndio maana tunaona watu wengi walioshiriki siasa kwa kipindi kile, makanisa yalikuwa akiwazuia watu wasijiunge na mambo ya siasa. Hata Nyerere mwenyewe alizuiwa, lakini Waislamu ndio walimshawishi mpaka akakubali. Kwa hiyo tunaona kwamba leo kuna mashehe uchwara wanakuja eti wanalopoka na kuambia Muislamu hafai kuwa kiongozi, kupiga kura ni haramu, tusiunge mkono siasa. Na wengine wanadiriki kuwakanyaga mpaka wahadhiri ambao wamediriki kutia nia kwa ajili ya kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo tumeona harakati za kutafuta uhuru. Mwaka 1954 baraza la wazee la TANU ambao liliundwa lilikuwa na wajumbe 170. Wajumbe wote walikuwa ni Waislamu tu. Yaani wajumbe wa baraza la TANU mwaka 1954 walikuwa baraza, wajumbe wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo tunaona kwamba harakati zilizokuwepo katika zama hizo wa mashehe ndio walitumika sana kuleta uhuru. Sasa leo vishehe uchwala vikijitokeza vinawakanyaga mpaka hata washehe na wahadhiri ambao wanajiunga katika harakati za kugombea nyadhifa katika vyama tofauti tofauti. Leo kuna vishehe uchwala vinajitokeza eti kwamba hafai kiongozi hata kama kuna viongozi ambao wamekosea, haina maana viongozi wote hawafai. Mimi ninaamini kwamba viongozi wawe wa dini zote wanafaa kuwa viongozi. Sio kosa la mtu mmoja eti ndio tuwalaume viongozi, labda maaskofu tuwalaume ama mapadri. Hapana. Sasa vishehe uchwala kama hivi ambao vinajitokeza kwa maslahi yao na chuki binafsi tu za kuwakataa eti wahadhiri, wameacha kutangaza dini, wanajiunga na siasa. Hao ni mashehe uchwala, hawataki, wanafuata kutiwa bakora kwenye misikiti yao. Kwa hiyo tumeona, ukiangalia mfano historia ya Idi Faizi Mafongo ambaye alikuwa mweka hazina mkuu wa chama cha TANU, tunaona hata kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatakiwa kwenda Yuno Amerika kwa ajili ya kwenda katika harakati za uhuru, kwenda kuchukua uhuru. Tumeona TANU kipindi kile ilikuwa ni chama ambacho ni kichanga, hakina uwezo wa kifedha. Zilikuwa zinahitajika 12,000 tu, walishindwa kuzichanga. Kwa hiyo tunaona chama cha Kiislamu Aljamiatul Islamia ambao ndio walihusika baada ya kukosekana pesa za kumsafirisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda Yuno, ikalazimika chama cha Kiislamu kitoe fedha, ikabidi chama kile kikamteua Idi Faizi Kwamba aende Tanga kuonana na shekhe mmoja aliyekuwa anaitwa Sheikh Kihere. Sheikh Kihere ambaye alikusanya pesa kutoka chama cha Kiislamu cha Aljamiatul Islamia. Kwa hiyo akawa anasubiri tu kwamba viongozi waje wachukue zipelekwe katika mfuko wa hazina ya tano ili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aweze kusafirishwa kwenda Yuno. Kwa hiyo hao walikuwa ni Waislamu ambao wametumika katika harakati. Na tunaona mwaka 1955 tarehe 17 mwezi Februari Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatakiwa kwenda kwa ajili ya kutafuta uhuru. Anaenda kuonana na Governor Edward Twining katika baraza kule Umoja wa Mataifa. Tunaona kwamba hata ukiangalia historia inaonyesha wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatakiwa kufahamishwa kwa watu. Nitaongea kwa hatua hatua. Kwanza hebu tuangalie historia ya Sheikh Mohamed Ramia pale Bagamoyo, kwamba Sheikh Mohamed Idi Faizi na kaka yake ndio waliompeleka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda kumtambulisha kwa Sheikh Mohamed Ramia pale Bagamoyo. Na tufahamu kwamba Sheikh Mohamed Ramia katika Bagamoyo ile alikuwa ni shekhe maarufu mkubwa na mwanachuoni mkubwa ambaye alikuwa ni kiongozi na alikuwa pia ni khalifa wa twarika ya Kadiria, ambayo shekhe alikuwa akiongea ndio kinachofanywa. Tofauti na leo mashehe hawaheshimiwi. Sheikh Mohamed Ramia ndio miongoni mwa wanavyuoni wakubwa ambaye hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika Bagamoyo kama bila ridhaa ya Sheikh Mohamed Ramia. Na hili alirithi kwa mwanachuoni ambaye ni baba yake, alikuwa anaitwa Yahya Ramia. Yahya Ramia alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye ndio aliyemfundisha mwanaye na akawa mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo tunaona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio anaenda kutambulishwa, ndio urafiki wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Mohamed Ramia ukaanza kupatikana hapo. Kwa hiyo Nyerere alikuwa hana uwezo wa kwenda popote mpaka kwa idhini ya viongozi wakubwa wa Kiislamu. Hii ndio tumeona. Sasa leo kuvishehe uchwala vinajitokeza na kuna baadhi ya watu wengine nao wameambukizwa ujinga huu kwamba mashehe kujihusisha na siasa haifai. Hao ni wahuni na wajinga ambao hawajitambui. Kwa hiyo vishehe uchwala kama hivi havifai hata kufata kuongoza watu. Kwa hiyo harakati za mfano tizi wahadhiri wana historia kubwa. Kwa hiyo watu ambao wanawadharau wahadhiri, kwanza nawakumbusha, kama mna kumbukumbu hoja ya wanafunzi wa Kiislamu kuvaa mahijabu shuleni, tulileta wahadhiri. Leo kuna watu haoni thamani ya wahadhiri. Kwa hiyo mimi nawashawishi wahadhiri kujiunga na nafasi hizo za katika mabaraza ya maamuzi kuanzia udiwani, ubunge. Watu wajiunge, na tunao wahadhiri ambao wamejiunga huko, na tunaombea dua Mwenyezi Mungu ajalie wengine wapite katika kula za maoni, na wanaweza katoa mawazo chanya ambayo yataweza kuiwezesha nchi yetu. Tuna watu ambao wana uwezo mkubwa. Leo kuna watu wanakuja na lopoka lopoka tu kwamba kuna wahadhiri nao wameacha kazi ya kutangaza dini wanajiunga na siasa. Hawa watu kama hawafai ni mashehe uchwala. Yaani mashehe wa mfumo huu ndio wale ambao mashehe sabuni. Mashehe sabuni ni wale yani wana tabia ya mche wa sabuni ile. Mche wa sabuni kazi yake ni kufua wenzie tu. Ule mche ukiudondosha kwenye mchanga ukiuosha uosheke. Yaani kazi yao ni kuosha wenzao tu kwenye mitandao. Kwa hiyo mashehe uchwala kama hao hawafai kufatwa. Kwa hiyo Muislamu, mimi nakushawishi, ukimkuta shehe kama huyo anaongea tena, ikija kwenye misikiti yetu hao ni wakutia bakola kabisa, kwa sababu wanawatia Waislamu ujinga. Wapo watu ambao wanapinga kwamba kwenye Uislamu haifai kuingia kwenye siasa, wajinga wakubwa hao, kwa sababu hakuna mtu anaweza akakwepa siasa. Leo wewe unasoma shule ya serikali, wanao wanasoma shule ya serikali ni siasa. Leo ukitaka kwenda Dodoma unapanda SGR, ni siasa hizo. Kwa nini usianzishe barabara yako, au kwa nini usianzishe shule yako nyumbani kwako ukawafundisha wanao, ama ukajenga hospitali yako? Jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo lazima watu washiriki katika siasa. Kwa mimi nashukuru kwamba wapo baadhi ya mashehe wamejiunga na siasa. Kwa hiyo ni jambo muhimu. Kwa hiyo si wa mashehe tu, mimi nasema hata wachungaji, mapadri na maaskofu wajiunge na siasa, kwa sababu tukiwapata watu ambao wana hofu ya Mungu tunaweza tukafanya mambo mazuri. Haina maana kwa sababu kuna wa viongozi wachache ambao wameenda kuikosoa serikali kizembezembe, yani kijingajinga tu, kwamba ndio tuone viongozi wetu hawafai. Sio kweli hili jambo. Kwa hiyo thamani ya wahadhiri ni kubwa. Kwa hiyo Waislamu pia wana fursa ya kujiunga, haiwezekani. Kwa hiyo kama nilivyoweza kueleka hiyo historia kwamba sisi historia tumezisoma, tunafahamu vizuri.
Kwa hiyo leo wanajitokeza hawa mashehe sabuni kujifanya wanaweza kuwaosha wenzao kwa chuki tu binafsi na kutokujua, kutokuwa na elimu na ufahamu. Mtu anakuja na anakuambia, oh, leo tuna wahadhiri, watu wameacha kutangaza dini, wanakimbilia kwenye siasa. Sasa kama wewe huwezi, achia wenzio ambao wanaweza. Kwa hiyo mashehe uchwala kama hao hawafai kufuatwa. Wewe kama unataka kutangaza biashara, sio mpaka uwakanyage wenzio ndio utangaze biashara yako. Sasa ukichukia ndio wewe nimekukusudia. Yaani mashehe sabuni ukijikuta hii limekugusa, basi ndio wewe niliyokukusudia. Sitaki kuwapotosha watu. Kwa hiyo tumeona historia kwamba Idi Faizi Mafongo huyu ndio miongoni mwa viongozi. Idi Faizi Mafongo pamoja na Idi Tosiri ambaye ni mtu na kaka yake. Hawa ndio waasisi wa taasisi ya Kiislamu ama chama cha Kiislamu ambayo kinaitwa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Hawa ndio walianzisha. Na tunaona kwamba hata yule Ali Mwinyi Tambwe aliingizwa na mzee Mtemvu. Ndio historia ya kina Zuberi Mtemvu hao. Hao ndio baba zao, ndio watu ambao walifanya kazi kwenye nchi hii. Kwa hiyo mzee Mtemvu ndiye aliyemuingiza Ali Mwinyi Tambwe kuingia katika chama cha TANU, ambao hao wote walikuwa ni viongozi wa Aljamiatul Islamia. Tena huyu Ali Mwinyi Tambwe alikuwa ndio katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Hawa ni viongozi wa Kiislamu wote hao. Na ndio maana hata baada ya chama cha TANU kukwama katika kutafuta uhuru, wakakosa pesa za kumsafirisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakalazimika wachukue katika mfuko wa Aljamiatul Islamia. Kwa hiyo Idi Faizi Mafongo yeye ndio aliyeshauriwa kwamba aende mkoa wa Tanga kwenda kuchukua pesa. Na taarifa ya viongozi vile, baada ya kujua, walikuwa tayari kuna taarifa kwamba viongozi watakaoenda kuchukua pesa watakamatwa, na ni kweli alifanikiwa kwenda Tanga kuchukua pesa, akamkuta Sheikh Kihere. Huyu ndo ambaye alikuwa kiongozi ambaye tayari alikuwa pesa anazo mkononi, akawa anasubiri zije zichukuliwe. Kwa hiyo wakati wanaingia katika basi ilisimamishwa na maafisa wa jeshi la polisi la wakati ule ili waweze kukwamishwa. Baada ya kukamatwa, Idi Faizi alikamatwa akawekwa chini ya ulinzi, kupelekwa polisi, kupekuliwa, hakukutwa na pesa, kavuliwa nguo. Baada ya mahojiano na nini, ibidi aachiwe, lakini kumbe shekhe alitumia ujanja. Pesa zile ambazo zilikusanywa kwa ajili ya kumsafirisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zilihifadhiwa na binti mdogo ambaye alikuwa akisafiri, alikuwa ni abiria, wakawa wamezihifadhi kwa yule binti. Kwa hiyo maaskari walishindwa kumkamata yule binti, hawakujua. Kwa hiyo ndio pesa zikamfikia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 17 mwezi Februari mwaka 1955. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaondoka kuelekea Yuno akiwa amefuatana na wasaidizi wenzake ambao hao wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo tunaona Idi Faizi wameelekea kule baada ya pesa kupatikana ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatoka Yuno. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi Machi mwaka 1955. Na kama mnakumbuka ndio anapokelewa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunaona Azizi Dosa ndio miongoni mwa watu ambao waliruhusiwa kuingiza gari mpaka uwanja wa ndege pale. Akaenda akawa chini ya ndege pale ili kumrahisishia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aweze kuingia katika gari. Kwa hiyo anapokelewa, ndio Wazalamu wanaanzisha ule mwimbo Baba Kabwela Yuno, Baba Kabwela Yuno. Ulikuwa ni wimbo ambao unaonyesha Kizalamu kwamba baba ametoka Yuno, baba ametoka Yuno. Ndio wanapatikana hao, walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo leo vishehe uchwala vikija kuwaambia watu, afu wanaunga mkono, oh mashehe hawafai, oh viongozi wa Kiislamu hawafai kuwa viongozi, hao ni wajinga, hawafai kufatwa. Kwa hiyo sisi tunajua historia. Wewe ulikuwa mbwinde huko, hujui chochote, umekuja hapa Dar es Salaam hujui chochote, unakuja kuwababaisha watu hapa. Kwa hiyo nawaambia kwamba watu wajue umuhimu wa hadhiri. Sisi ndio ambao tulibua hoja ya mtoto wa kike shuleni awe anavaa hijabu na serikali ikakubali. Nyinyi mlikuwa wapi? Kwa hiyo sisi tunazungumza vitu ambavyo tunavijua. Kwa hiyo tunaona hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anaalikwa kwenda Zanzibar, aliyekuwa Abedi Karume, Amani Karume alikuwa ni rais kule, lakini alikuwa ziara. Baada ya kutoka pale akaambiwa aende mikoa ya kusini. Anaondoka kwenda kusini, alipokelewa na Waislamu pale. Ukienda pale Lindi kuna kanisa moja liko karibu na ufukwe pale, Ilikuwa siku ya Jumamosi, Nyerere anaingia pale akakutana na kiongozi, alikuwa ni dereva wa lori ambaye huyu ndio alikuwa mlinzi wa Nyerere ambaye alipatikana pale. Siku ya Jumamosi wanaingia wanalala, asubuhi Nyerere akaomba aende kanisani kufanya ibada. Ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya Nyerere anamwabudia Mungu wake huku ukiwa ulinzi ni Waislamu, kwa sababu hakuna Muislamu hata mmoja, yani katika wale viongozi hakukuwepo Mkristo. Kwa hiyo hata wale Wakristo katika ile kanisa walikuwa ni wageni wageni wakuja tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliamini usalama wa Nyerere kwa wale Wakristo waliokuwepo. Ililazimika Waislamu waweze kwenda. Kwa hiyo tumemwona Salum Mpunga ambaye huyu alikuwa ni dereva wa lori. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anapelekwa kutambulishwa kwa viongozi wa TANU jimbo la Kusini, kwa maana alipelekwa Lindi, na Lindi yote ilikuwa ni mji wa Kiislamu. Kwa hiyo hata ile kanisa ambalo lilikuwa ufukweni mwa bahari pale lilikuwa ni kanisa ambalo waliokuwa wanashiriki pale ni wageni, na ndio maana leo kuna vijitu vinaanza kusema oh, kuna udini, kuna udini, yani kama vile wanawasingizia Waislamu wana udini. Haya ni maneno ya uongo kabisa, kwa sababu hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anapelekwa pale alipokelewa na Waislamu na hakuwa na kiongozi hata mmoja, hata mwanachama mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo katika maeneo yale. Kwa hiyo walipokelewa na Waislamu, na ndio maana hata Waislamu, kwa sababu walikuwa wakisikia tu kengele siku za Jumapili, lakini hakuna Muislamu ambaye alishawahi kuingia kanisani. Kwa hiyo walikuwa hawana uhakika na usalama wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikalazimika itolewe kundi la vijana wa Kiislamu shababi ambao wapelekwe kwenda kumwekea ulinzi Nyerere ili afanye ibada kwa uaminifu mkubwa na awe uhuru wa usalama. Kwa hiyo tukamwona hapo Salum Mpunga ambaye alikuwa dereva lori ambaye alikuwa ni kijana ambaye ni shupavu, yeye ndio aliingia na Nyerere kanisani, na baadhi ya vijana wa Kiislamu wengine wakawa wamesimama nje, wengine wakiwa ndani. Historia inatuambia ndio kwa mara ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akimwabudia Mungu wake akiwa ndani ya ulinzi wa Uislamu, nje na ndani. Kwa hiyo hiyo ndio historia. Sasa leo kuna vishehe uchwara kwa kutokujua na chuki tu, kwa kuwachukia Waislamu wenzake, anajaribu kushawishi kwamba wao viongozi wa dini eti kwa sababu ya Gwajima. Hizi ni akili mbovu kabisa. Kwa hiyo tuwaambie kwamba Waislamu, Muislamu kushiriki siasa ni sehemu yake. Kwambia wao siasa na havihusiani, huo ni ujinga ambao umepitwa na wakati. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Waislamu wajinga kama hawa msiwasikilize. Kuna watu wanasema hata kupiga kura ni haramu. Hao ni wajinga. Ni wajinga kabisa, hawafai, labda wanatumika vibaya. Kwa hiyo leo tumeona kuna watu wanataka kuipotosha legacy ya Dr. Samia Suluhu Hassan kulingana na mambo mazuri ambayo wanayafanya. Kuna watu wameanzisha tu chuki binafsi